Wakati ni mwalimu mzuri sana, nami nimeendelea kuyapokea haya kutoka kwa wanazuoni, nikiendelea kuheshimu wakati na kuitendea kazi, kwa maana juzi kulikuwa kuna asubuhi, ikawepo mchana na ikawepo usiku, na jana vivyo hivyo ilikuwepo asubuhi, ikawepo mchana na ikawepo usiku. Tofauti yake pamoja na leo ulikuwepo asubuhi, mchana na usiku, tarehe ya leo utoipata tena mpaka mwezi ujao, na inaweza isiwe Jumamosi. Wechezea muda tu. Ilikuwa Mbagala Charambe, mahala ambapo mimi nilitembea kifua mbele nikimuona Rehema ananengua na kunengemka na kundi lake akifurahia vyema kabisa milioni 10 aliyeipokea mwisho wa mwezi huu. Hadithi hii huwa haiishi kwangu nikiwa kama bosi niliyerudi na zaidi ya milioni 300 ambazo nimezibeba hapa nikipewa dhamana kabisa na Tatu Mzuka, na hizi nazigawa kwako wewe ambaye umeutumia muda vizuri kwa kujaribu kucheza Tatu Mzuka ili uweze kuiona bahati. Wanasema riziki ya mbwa iko miguuni mwake. Tembea na Tatu Mzuka uweze kuokota kama ambavyo Rehema alivyookota pale Mbagala. Twenzetu tukamwone Rehema, na mengi ya kukwambia ya mwezi huu na ya sasa. 3:05 napatikana hapa ITV. Bosi, nimerudi. Milioni 10 imepatikana kwa shilingi 1000 huku Charambe, nami ndio naenda kumkabidhi Rehema kama zilivyokuwa rehema, naye ana rehema nyingi. Nifate Tatu Mzuka.
Naitwa Rehema Jumbe Sultani Kiope.
Kiasi gani umeshinda hapa?
Nimeshinda milioni 10.
Umeanza lini kucheza Tatu Mzuka?
Nimeanza siku nyingi sana. Niliona wenzangu wanacheza na mimi ndo kikanishawishi, nikauliza wenzangu na mimi ndo nikaelewa, ndo wakanielekeza na mimi ndo nikaendelea kucheza Tatu Mzuka mpaka nimeshinda milioni 10 taslim. Nilifurahi kwa kweli niliposikia na sikuamini.
Umewahi kushika hela nyingi kiasi gani kabla hii?
Nilishika milioni 4, nikashika milioni 5 hivyo.
Kwa hiyo hii ni kubwa kuliko zote ambazo umewahi kushika.
Hii ni kubwa kuliko zote.
Malengo yako yalikuwa nini hasa?
Ushindi wangu milioni 10, nitaongeza pikipiki pamoja na kumaliza ujenzi wangu wa nyumba.
Huyo ndio Rehema, na safari ilifungwa na timu nzima ya Tatu Mzuka kwenda kumkabidhi mpunga wake. Zamu yako sasa, na unachopaswa kukifanya, nenda sehemu ambapo unafanya shughuli zako hizo za kimiamala na zinginezo. Pale utaombwa namba ya kampuni. Namba ya kampuni andika hii 555111. Kumbukumbu namba ndio linakuja jina la Tatu Mzuka. Sasa unachagua namba zako tatu za bahati, unazipachika zozote iwe 1 2 3 4 7 3, unaziweka pale, yatakukuta yaliwakuta wengine. Kama bahati ni ya kwako, kiasi ni shilingi 1000, unatuma kwenda Tatu Mzuka. Buku inaweza kabadilisha mazingira mazima ya maisha yako. Pambana hiko hivi wiki hii sasa. Kabla sijamcheza mchinzi, kabla sijamtaja mshindi, nataka nikukumbushe, unaponiona hapa Jumamosi, basi hapa huwa natoa mitaji ya biashara na pesa taslimu. Lakini Jumatano hapa huwa nagawa vitu mbalimbali vya thamani vya ndani. Thamani hizi zinatokana na wewe kucheza Tatu Mzuka. Utapata mashine ya kufulia, microwave, utapata friji, utapata TV na vinginevyo vingi, lakini pia nikitoa na pesa taslimu. Jumamosi ndio hii ambayo ndio huwa natoa mitaji ya biashara, na mshindi wetu
5, 4, 3, 2, 1.
Namba yetu ya bahati ilikuwa ni 032. Wiki hii hapa namba yetu ya bahati ilikuwa 032, na mshindi ni mwenye tiketi namba 07415E. Naenda kumpigia simu hapa aokote vilivyo vyake. Tatu Mzuka.
Hello?
Halo?
Hello?
Bwana, mambo vipi?
Salama salama.
Unaongea na Babu Zembwela kutoka Tatu Mzuka, bosi kabisa hapa.
Naongea na Adamu Anania Mkondia.
Adamu Anania Mkondia, mwenyeji wa wapi na uko wapi Mkondia?
Mkondia Mbeya.
Mbeya.
Mwenyeji wa Mbeya, niko Mwenge, Dar es Salaam.
Bwana, Mnyakyusa wewe?
Mimi ni Mnyia.
Mnyia.
Ah, Kinyia sijui bwana, najua Kinyakisa kidogo hivi. Twasa rahisi.
Ah, hapana, si tunasema Mwakata.
Mwakata.
Mwakata ulipo zile hansi.
Ah, basi ya mambo ya Mwakata huku pwani, Makata hilo jini. Eh bana eh.
Ndio.
Unacheza Tatu Mzuka?
Ndio nachezaga.
Una muda gani toka ucheze Tatu Mzuka?
Yaani mpaka leo hapa na siku kama ya tatu nafikiri sijacheza, lakini nimeanza kucheza miaka mingi sana.
Eh bana, mimi nikushukuru sana. Sasa
ndio.
Nisikilize kwa makini bwana.
Naam.
Nisikilize kwa makini.
Ndio.
Napenda nikutangazie.
Ndio.
Wewe
ndio
ni mmoja kati ya washindi wangu wengi.
Ndio.
Leo hii umejishindia
ndio
shilingi 500,000 taslim.
Sawa sawa.
Na baada ya hapo ushindi unaendelea.
Ndio.
Umejishindia pikipiki mpya.
Asante, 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 asante.
Eh bwana,
Ndio.
Umewahi kumiliki pikipiki?
Sijawahi kumiliki pikipiki, ndio hapo unanimilikisha hapo.
Hiyo ndio pikipiki yako wewe umejishindia mpya kabisa na mtaji mzima kabisa wa shilingi 500,000 kwa ajili ya mafuta na uweze kufanya shughuli zako. Utaifanyia nini pikipiki hii?
Naam.
Utaifanyia nini hii pikipiki?
Yaani hiyo pikipiki itakuwa mkombozi wangu hiyo, utaifanyia biashara niendelee kupata hela na Tatu Mzuka sitawasahau wao.
Unashughulika na nini?
Mimi ni driver, ni dereva, niko mradi wa BRT Mwenge hapa.
Bwana hongera sana, na mimi kama bosi kutoka Tatu Mzuka nimekutangazia zawadi yako hiyo, pikipiki mpya kabisa na pesa taslimu shilingi 500,000. Endelea kucheza Tatu Mzuka.
Asante. Pikipiki inanijia muda gani?
Naam.
Pikipiki inanifikia muda gani?
Baada ya kumalizana na mimi tu taratibu nzima za pikipiki yako na zawadi zako zote kufikia utajulishwa.
Sawa sawa.
Hongera sana.
Asante.
Mwamba huyo hapo. Ni dereva yupo kwenye mradi wa barabara hapa hapa Mwenge, amejishindia pikipiki yake mpya kabisa na pesa taslim shilingi 500,000. Bosi, nimerudi, zawadi ninazo rukuki. Ongeza juhudi yako ya kucheza uweze kujiweka karibu na bahati. Mara zote nimependa sana kuwaelekeza watu vilivyo vyema na vilivyo sahihi, kwa maana wasafi peke yao ndio watakaokaribia ufalme huu. Hapa ni ufalme wa pesa kutoka Tatu Mzuka, na namna ya kuweza kukaribia ufalme huu nisikilize kwa makini tena kwa utuo. Jumatano nakukumbusha, nianze na zawadi ambazo ninazo hapa. Jumatano ninatoa TV, ninatoa microwave, ninatoa mafriji, ninatoa zawadi na vyombo vyote vya nyumbani, na pia natoa pesa taslimu. Hiyo ni Jumatano. Sasa Jumamosi kama ya leo saa 3:05 hapa ITV, ndipo hapa ambapo huwa natoa mitaji ya biashara, lakini pia natoa pesa taslimu. Hapa kujishindia wewe pikipiki ni jambo la kawaida sana, na kujishindia wewe pesa Jumamosi ni jambo la kawaida sana. Namna ya kucheza ni nyepesi sana, nimekuwa nikikuelekeza kila siku. Nenda eneo lako ambalo unafanya michakato mbalimbali ya kifedha, na pale utaombwa kumbukumbu namba. Kumbukumbu namba unaweka namba zako tatu, neno Tatu Mzuka linapokuja hapa iwe 674421. Namba zako tatu za bahati ambazo wewe unaziamini unaziweka pale kwenye kumbukumbu namba. Baada ya kusendi utaombwa wewe pale namba ya kampuni. Namba ya kampuni nakupa mimi sasa bosi kutoka Tatu Mzuka ni 555111. Kiasi unaweka shilingi 1000 tu ya kwako na unatuma, tayari unakuwa umeshaingia katika draw nzima ya Tatu Mzuka. Subiri uweze kuipata simu kutoka kwa Zembwela hapa kukujulisha nini ambacho umeshinda. Iko hivyo, uthubutu umpeleka mtu kwenye mafanikio. Nikukumbushe tu washindi ninao wengi, na sasa naenda kukuonyesha mshindi wangu mwingine wa Dodoma ambaye naye amejishindia pikipiki na pesa taslimu. Huyu hapa.
Jina naitwa Jackson Joel, mimi nakaa Dodoma Ihumwa, najishughulisha na kazi za ufundi seremala. Nimejishindia pikipiki na 500,000 kutoka Tatu Mzuka. Zembwela ndo kapiga simu, nikajua hapa ni kweli. Baada ya kupokea taarifa hiyo nilijisikia furaha sana. Kwa mara ya kwanza niliona tu message lakini sikuzingatia sana. Lakini baada ya kuona kwenye TV kwa watu wanashinda 500,000 na pikipiki, wengine milioni 5, milioni 10 mpaka 15, nikashawishika. Siku niliyopigiwa simu nilikuwa kazini hapo hapo. Nilikuwa najishughulisha na kazi zangu hapo, nikapigiwa simu kwamba nimeshinda. Kidogo taarifa ilinishtua kwa sababu mara ya mwisho nacheza sikupata message yote kama nimeshinda. Nikawa na mashaka kidogo kwamba pengine itakuwa ni hao wezi. Zembwela ndo kapiga simu, nikajua hapa ni kweli. Pikipiki itanisaidia kusambaza vitu. Akija mteja kununua kitu basi ndo inakuwa hapo hapo inaingiza tena mapato mengine. 500,000 tena itanisaidia kwenye kuongeza, itanipa nguvu tayari. Nazidi kuwashauri wengine kwamba ikiwezekana wacheze kwa imani, maana mchezo ni wa kweli.
Shiriki sasa kwa kutuma shilingi 1,000 kwenda namba ya kampuni 555111. Kumbukumbu namba ni namba zako tatu za bahati. Mchezo huu upo chini ya usimamizi wa Bodi ya Michezo kubahatisha nchini GBT. Kushinda ni bahati.
Tatu Mzuka.